Kamanda, Mwalimu wa Simba kuanza na mshambuliaji alisia pale juu.
Naam. Yeah.
Yes, na hata kabla nani hajatoka au kwa sababu aliumia, lakini bado tuliona kama haikuweza kufanya kazi moja kwa moja kwa asilimia 100 katika mchezo wa jana, lakini pia mchezo wote ukiachana na moment ya goli hatukuona mchezo kama tulivyoona kwenye duru la kwanza la ligi kwamba watu wanashambuliana, kasi ya mchezo. Mchezo ulipoa sana jana.
Yeah, nadhani obvious factor ni jinsi ambavyo kuna dabi nyingine iko siku chache zijazo mbeleni hapo.
Ndio.
Sina hakika kama watu wengi wameitazama hivyo, lakini it was very obvious kwamba mechi hii ya kikombe ingekuwa limited kwenye eneo fulani kwa sababu kuna mechi nyingine mbele yake ambayo nayo ni equally decisive kwa sababu kwa jinsi ambavyo Yanga anaongoza kwenye ligi kwa tofauti ya point 5 na idadi ya mechi zilizobaki, nadhani ni mechi 10 sijui 11 sijui 12. Mechi ya Jumapili ni key kwa sababu kama kwa mfano Simba anashinda, pressure inakuwa kubwa sana kwa Yanga na it means kwamba one more mistake, sare na Simba akishinda anaweza kuwa na advantage yeye.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ile kucheza kwamba bwana, hebu tujaribu ku limit intensity, labda mtu unaweza ukaumia, kwa sababu you can't imagine kwa mfano Yanga wanavyoweza kuathirika kwa mfano akimkosa mtu kama Pacome Jumapili, au akimkosa mtu kama Allan Okello au Dube, usikie kwamba bwana Dube is unavailable, Depu ndio atakayeanza na kucheza dakika zote. Kwa hiyo kwa upande wa Simba pia nao it's more or less kesi ile ile. Kwa hiyo nadhani jinsi ambavyo hizi dabi zimekaribiana ni kitu ambacho kimeathiri aina ya mpira ambao au quality ya mpira ambao tungeweza kuuona.
Inaweza kiliathiri pia.